Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa HOMLENDEXTRA, karibu kwenye zile habari zote za burudani ndani na nje ya Tanzania. Yako mengi sana ambayo yanajiri mwezi mtukufu wa Ramadhani, yako mengi mengi sana. Unavyojua kwamba miziki inasikilizwa na watu mbalimbali wa rika mbalimbali. Sasa bana, imekuwa tofauti kidogo. Unajua wewe kama shabiki, wewe kama mfuatiliaji wa muziki, unaamini kuna wasanii wa Bongo Flava ambao kila siku huwa lazima wasikilizwe, kila siku lazima nyimbo zao ziweze kupigwa katika vibanda umiza, au wale ambao wanauza movie basi wauze sana movie hizo. Kwenye mabodaboda, kwenye ma radio station kuna wasanii ambao naamini kabisa daily haiwezi kupita masaa 24 ngoma zao hazijalia. Sasa bana, hii imekuwa tofauti kidogo kwa meneja ambaye ana manage mwanamuziki Diamond Platnumz, Ricardo Momo au Nyange mwenyewe kutoka katika familia ya Nyange. Sasa leo bana, amekuja na jiwe fulani au dongo fulani gizani. Unajua dongo la gizani bana huaga alimuhusu mtu yoyote. Wewe tu ukijihisi kwamba la kuhusu basi unashughulika nalo. Sasa yeye bana amesema kwamba wasanii wa Bongo wasijihisi kama ni wakubwa sana, ni wasanii wadogo sana ambao hawana trend yoyote. Yaani inawezekana kapita siku nzima usisikie mziki wa Bongo Flava kwa baadhi ya maeneo Tanzania, au sio bana eh? Sasa dongo hilo bana, yalitumia Insta story yake kuweza kutupa dongo hilo gizani na kuandika kwamba wasanii wa Bongo msijiongopee, bado wadogo sana kimziki. Nipo maeneo ya Magomeni tokea asubuhi mpaka sasa. Jamaa wa kibanda cha kuuza nyimbo mpaka sasa hivi hajapiga nyimbo yoyote ya msanii yoyote yule wa Bongo Flava zaidi ya kuisikia kaswida tu ya Lava Lava. Kwa hiyo mimi naamini kwa wale ambao wanaamini kwamba Lava Lava pale WCB ni msanii mdogo sana ambaye pengine hana views wengi, hana mashabiki. Kuna wakati ambao wanatamba kama kipindi hiki hapa cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani wasanii wengi wa Bongo Flava wamekuwa hawaimbi nyimbo ambazo zimekuwa haziishi hamu. Nyimbo kama ya Ramadhani ya Lava Lava ambayo aliifanya na Ricardo Momo imeonekana kuwa inaimbwa kila mwezi mtukufu wa Ramadhani unapofika, lakini vile vile nyimbo mbalimbali, kaswida nyingi zimekuwa zikijirudia katika mwezi kama huu. Lakini Ricardo Momo amesema kwamba wasanii bado wao ni wadogo, kwa sababu pia wameshindwa kujua ni nyimbo gani ambazo zinaweza kaishi kwa muda mrefu katika game ya muziki. Mimi naitwa Nur Khan TZ pale Instagram, editor wangu ni Bizon Mission na hii ni HOMLENDEXTRA. Subscribe uwe wa kwanza kupata zile habari zote za burudani. Enjoy.
One.